Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao. Ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na vile vilabu ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tunakwenda kuviangalia vilabu hivi kwa sababu katika nchi ya Tanzania basi kuna vilabu viwili vimeweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwamba ukanda wa Afrika ya Mashariki ni vilabu viwili tu ambavyo vimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa Simba, safari yao ya kutinga hatua ya makundi, wao waliweza kuanzia katika raundi ya kwanza michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika wakicheza dhidi ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, na katika michezo miwili ambayo imechezwa Zambia na nchini Tanzania, basi michezo hii miwili basi magoli yameweza kupatikana ni magoli matatu ambayo yameweza kuvifanya vilabu hivi kutoa mechi safi na Simba kuweza kufuzu hatua ya makundi kwa kuiondosha klabu ya soka ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club mpaka kufika hatua ya makundi, wao wamecheza mechi nne na vilabu viwili tofauti, wakianza mechi yao ya awali dhidi ya Asas kutokea Djibouti, lakini Yanga Sports Club katika raundi ya kwanza wamecheza dhidi ya klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani, na tunaishuhudia Yanga wameweza kutinga hatua ya makundi kibabe, na historia imeweza kuandikwa klabu hii kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho Yanga Sports Club kufuzu hatua ya makundi ilikuwa ni mwaka 1998. Ni miaka 25 imepita tangia Yanga Sports Club kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na historia imeweza kuandikwa. Nchi ya Tanzania imeweza kutoa wawakilishi wawili katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Haijawahi kutokea vilabu viwili kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, bali Simba na Yanga zimeweza kudhihirisha ubora huu. Kabla ya kwenda kuwafahamu wapinzani walioweza kufuzu hatua ya makundi kutokea katika nchi tofauti tofauti hapa barani Afrika, basi nenda eneo la comments katuambie wewe ni mshabiki wa klabu gani na unaipenda klabu gani hapa barani Afrika, na je, kati ya Simba na Yanga vilabu vinavyotokea nchini Tanzania ni klabu gani ambayo itaweza kufika hatua mbali zaidi, yani itaweza kufika hatua ya robo finali, kwa sababu tunashuhudia timu hizi zinakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo lazima timu moja ama timu zote zitaweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali ili kuweza kusonga mbele zaidi. Sasa tuambie katika eneo la comment hapo ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kufanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania. Sasa habari kufikie, Simba na Yanga watakwenda kukutana na majanti wengine kama ifuatavyo. Timu 12 ambazo mpaka sasa zimeweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kumbuke timu zinatakiwa kuwa 16 kwa sababu makundi yatakuwa makundi manne yenye timu 4 4. Kwa hiyo tunashuhudia mpaka sasa ni timu 12 tayari zimeweza kufuzu, bado timu nyingine 4. Kwa hiyo katika timu hizi 12 zilizoweza kufuzu ni kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni bingwa mtetezi wa kombe hili Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo tunaishuhudia Al Ahly wameweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuiondosha St George kutokea katika nchi ya Ethiopia. Lakini kwa upande wa Pyramids wameweza kufuzu hatua ya makundi, ni klabu ya pili kutokea katika nchi ya Misri, ambapo tunashuhudia nchi ya Misri imeweza kuwatoa washiriki wawili hatua ya makundi ya michuano hii mikubwa Ligi ya mabingwa barani Afrika. Na klabu ya tatu ni Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, huku klabu ya nne ikiwa ni TP Englebert Mazembe, kunguru weusi hawa kutokea DR Congo, ambapo tunashuhudia TP Mazembe waliweza kupoteza utawala wao. Kwa sasa wameweza kurejea tena katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo TP Mazembe waliiondosha klabu ya soka ya Vipers kutokea katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo TP Mazembe kunguru weusi ni klabu ya nne ambayo imeweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Atletico Petro kutokea Angola, Atletico Petro Luanda ni klabu ya tano ambayo imeweza kufuzu hatua ya makundi. Klabu ya sita ni Esperance Sportive Tunis, hii ni klabu kutokea katika nchi ya Tunisia, huku klabu ya saba ikiwa ni Medeama kutokea katika nchi ya Ghana, huku klabu ya nane ni Mamelodi Sundowns kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, huku klabu ya tisa ambayo imeweza kufuzu ni Young Africa Soccer Club kutokea nchini Tanzania. Klabu ya 10 ni Etoile Sportive du Sahel kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo tumeshuhudia Etoile Sportive imeweza kufuzu kibabe mara baada ya kuiondosha FAR Rabat ya nchini Morocco, ambapo ikumbukwe FAR Rabat ni klabu inayofundishwa na kocha wa zamani wa Young Africa sambamba na mchezaji aliyepita katika klabu ya soka ya Simba na Yanga Super Bernard Morrison. Kwa hiyo Etoile Sportive Sahel ndio waliowaondosha mabingwa wa Morocco FAR Rabat. Kwa hiyo tunaona klabu hii ni klabu ya 10 kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Wydad Athletic Club, klabu kutokea Morocco, nayo pia imeweza kufuzu michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania imeweza kuwa klabu ya 12 kuweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mpaka vilabu hivi 12 vilivyofikia, tunashuhudia nchi ya Tanzania na nchi ya Misri ndio nchi ambazo zimeweza kutoa wawakilishi wawili katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini michezo mingine ambayo iliyobakia ili kuweza kukamilisha timu 16 ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi kuna mchezo wa ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast dhidi ya Al Ahly Benghazi kutokea Libya. Mchezo mwingine ni Nouadhibou kutokea Mauritania dhidi ya Real Bamako kutokea Mali, huku mchezo mwingine ukiwa ni Al Hilal Omdurman kutokea Sudani dhidi ya Atletico de Agosto kutokea Angola, ambapo tunashuhudia mechi hizi tatu zitakwenda kumtoa wakilishi watatu kwenda kuunganisha katika wale wakilishi 12. Na mechi ya mwisho ambayo itapigwa siku ya Jumatatu ni mechi ya CR Belouizdad kutokea nchini Algeria dhidi ya Bo Rangers, na mshindi wa hapo moja kwa moja atakwenda kukata tiketi kuwa katika orodha ya vile vilabu 16 ambavyo vitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini habari njema, tayari vilabu 12 ambavyo vimeweza kufuzu kushiriki michuano hii tumeweza kuvishuhudia, Simba na Yanga kutokea nchini Tanzania wakiwa miongoni mwa vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki michuano hii. Kongole kwa uongozi pamoja na wachezaji sambamba na benchi la ufundi kwa kuweza kuwafanya Simba na Yanga kutoboa mpaka hatua ya makundi michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni mdau wa michezo, tunachokusihi tu ni usubscribe ili wa kwanza kuweza kufahamu pindi draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakapokwenda kuchezeshwa, ili wa kwanza kujua Simba na Yanga wanakwenda kukutana na vilabu gani katika hatua ya makundi, kwa sababu kuna draw ambayo inatarajiwa kwenda kuchezeshwa pale katika nchi ya Misri, ambapo draw inatarajiwa kuchezeshwa siku ya Ijumaa ya tarehe 6 ya mwezi wa 10. Nenda eneo la comment kwa upande wako unatufuatilia wapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.